Uabudiwe sana.
Uinuliwe Yesu, uabudiwe sana.
Mtendea haki kama si kwa Mungu huyo mwanzilishi. Kama amekutendea jambo wewe, na kuomba uinuke katika miguu yako.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
My beloved brethren, this is a Thursday, a day of prayers.
Kama tulivyofundishwa jana, roho ya kumtumaini Mungu,
As you were taught yesterday, the spirit of trusting and hoping in God,
kuwa na matumaini kwa Mungu.
having hope in God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na matumaini kwa Mungu.
Having the hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kitu cha kupendeza Mungu sana.
Something so pleasant to God indeed.
Jana alinikumbusha neno matumaini.
Yesterday reminded me the word hope.
Yeye ni juzi tu mkutano kukaribia,
It's only before the crusade.
alinena maneno juu yangu mimi.
He talked some words here upon me.
Akaniuliza kama wewe umejengewa nyumba.
He asked me whether you've been constructed for a house.
Nikasema bado na nyumba, lakini si permanent, ni semi permanent.
I said, not yet. I have the house, but not permanent. Semi-permanent.
Ina udongo na simiti ndani.
It's muddy and with some cement in.
Akasema nyumba inakuja.
He said the house is coming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikajua tayari imekuja.
And I knew truly it has come.
Maana akisema hivyo, yeye amehimizwa aseme na litafanyika hivyo hivyo.
Because once he says that way, he has been urged to say that way. But it happened the same way.
Na umeliona wenyewe.
And you've seen it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la matumaini, neno zuri sana.
The word of hope, something so good indeed.
Mwaka wa 2011 au 12
The year 2012, I was thinking of constructing.
nilikuwa na mawazo ya kujenga. Nikanunua mawe kwa imani.
I bought the rocks and the stones by faith.
Nikafikisha lori 8
I got to 8 lorries meant for construction.
mawe ya kujenga. Pastor Pascal alikuwa anakaribisha hapa.
Pastor Pascal was welcoming here.
Akasema ilikuwa mwezi wa 10, 11.
He said, it was around October.
Hapa tuna shida nyingi hapa.
We have so many problems here.
Tuna mahitaji mengi.
We have so many needs with us here.
Tunataka mawe, tunataka mchanga, tunataka kokoto kwa ajili ya kutayarisha mji wetu, kwa ajili ya wageni wetu.
We want the stones. I want the sand. We want the ballast for the sake of preparing a home, for the sake of our visitors.
Na kule kuna nyumba ya wahubiri nayo inataka kujengwa.
And there's a house for preachers there. We also need to construct it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama una mawe ya Samburu
Even if you have the rocks from Samburu, bring for us.
tuletee. Na mimi nimeketi karibu na yeye hapa.
And I was seated next to him here.
Nilisikia kitu kama ile choki ile imechora kile kifua namna hii.
I felt like something is choking me, like drafting in my chest.
Nikaona ile mawe kule nyumbani.
I saw the stones at home.
Ni mlima wa mawe, maana mawe gari 8
It was around 8 trucks, not few.
haikuwa machache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasikia yalete hapa kanisani.
I felt like bringing here to church.
Ibada ilipoisha nikamwambia waambie mafundi waje wachukue mawe kule forest.
After the service, I told him, tell the masons to come and pick the stones at my home.
Wakafikiri ni tinga tinga moja.
They thought maybe only one truck.
Wakifika huko ni mlima wa mawe.
When they came home, it was a mountain of stones.
Wakabeba yote wakaleta hapa.
They carried all and brought here.
Ile nyumba ya wahubiri ile, msingi wake yalikuwa ni mawe yangu mimi kule.
The house for preachers, the foundation, were constructed with my own stones.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walijengea mpaka ikabaki lori moja ya 8, wakaongezea mahali pengine.
They constructed and only remained with one truck, 8th one, and added some area.
Mimi nikasikia furaha tu, wala sijajuta kabisa
I felt joy. I never regretted at all.
kuona labda ningekuwa nimejenga kitambo,
Seeing maybe I would have constructed a long time ago because the stones were almost ready.
maana mawe yalikuwa yanakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu sijisikii kana kwamba nimepungukiwa na kitu.
I don't feel like I'm lacking something.
Naenda kwa wenzangu wana nyumba zina tiles, nasema huyo amejaliwa, amewezeshwa.
I go to my colleagues, they have their houses with tiles. I said, this one has been enabled. He has been enabled.
Mimi wakati wangu bado.
My time is not yet ready.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisikii kujuta.
I don't feel like regretting.
Yaani nakaa kana kwamba na kila kitu.
I stay as if I'm rich of everything.
Huwezi kuniona hapa na huzuni huzuni, kana kwamba kuna kitu ati uje huko nisikie sasa amekuja kufanya nini huyu.
You can't see me here withered and sorrowful, as if there's something wrong with me. No.
Nasikia sina upungufu.
I feel I'm not lacking anything, though I have the shortage with me.
Ijapokuwa ninao, lakini sisikii kana kwamba nina upungufu.
But I don't feel like I have any shortage with me.
Wala sikai hapa na huzuni huzuni kana kwamba sasa mimi nitafanyaje hapa?
Neither do I stay here with sorrows, as if now what will I do? No.
Najisikia niko sawa kabisa.
I feel I'm totally all right.
Upungufu nao kweli, kumbe ni ile matumaini.
I have the shortage with me. Yet it's hope.
Mimi sijaona kana kwamba sasa nitafanyaje.
I've never felt like now what will I do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alipotamuka tu, nikajua sasa, nikakumbuka sasa, kumbe kuna wakati nilikuwa hata najenga, nataka kujenga.
When the servant of God uttered, now I remembered. So there's a time that I was hoping for to construct.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajua hiyo nyumba iko tayari, isiyo na fujo.
I knew the house is ready without any chaos.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hiyo huwa haina fujo,
Because normally there's no chaos for that.
haina malalamishi, sijui mimi nitafanya nini.
Nothing like complaining. I don't know what will I do. No.
Yeye amesema hiyo itakamilika na itakamilika.
He just said it will be and it will come to happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeshukuru sana kwa ule ujumbe wa jana, yaani umenikumbusha kumbe roho ya matumaini ni nzuri, kumtumaini Mungu.
I'm so grateful for yesterday's theme. It has reminded me. So the spirit of hope is so good. Hoping in God.
Maana ukijilazimisha na huna uwezo, sasa utaingia mahali pabaya.
Because once you force yourself and you don't have the capacity, now you'll get to a very bad place.
Itabidi ukanene uongo, ukaibe, maana unataka maisha ambayo Mungu hajakufikisha, unataka ufike mwenyewe.
You'll go ahead speaking lies and rob maybe, because you want a life that God has not made you rich. You want to attain yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uone kwamba unataka maisha Mungu hajakufikisha, lakini unataka wewe ufike mwenyewe,
That's why you want a life God has not made you rich, but you are forcing yourself to attain that life.
au utaingia dhambini.
Now you'll get to sin.
Ndio unaona watu wanashika makabari watu humu barabarani humu, maana afanye kitu cha kuonekana ni mtu.
That's why you see people conning men on the way here. Because to do something to sound worthy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanavunja majumba ya watu, lengo ni akafanye kitu aonekane ni mtu wa ajabu.
They're breaking people's houses. The intention to do something to be seen is a wonderful person.
Lakini kwa Mungu, ukimtumaini Mungu atakufikisha pale mahali unataka kwa wakati wake.
But to God, when you hope in God, He'll reach your place you want in His own time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wakati wake.
In His own time.
Ukijilazimisha na nguvu huna, utaingia pabaya.
When you force yourself and you don't have the capacity, you will get to evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nasikia kumshukuru Mungu sana.
So I feel like thanking God so much.
Mungu ambariki sana aliyetiwa nguvu na Mungu.
May God bless him so much. He was strengthened by God.
Mungu ambariki mtumishi wa Mungu kwa kunitakia mema.
May God bless his servant for wishing me good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru sana.
I'm so grateful.
Nasikia kushukuru Mungu sana.
I feel like thanking God so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
So today is a Thursday, a day of prayers.
Kabla hatujaenda kwa maombi, mtumishi wa Mungu hufundisha, huonya.
Before we go to prayers, the servant of God teaches and warns.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hufundisha na huonya.
He teaches and warns.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumsikilize akisema tuende kuombea jambo hili, na tuende kwa hilo.
We listen to him. When he says we go and pray for this matter, we all go and target the same.
Tuende kwa hilo.
We all go and target the same.
Kama una neno lako ulikuwa umetaka kuandika barua na ukasahau, hujasahau bado, liingize kwenye hapo magotini, litie hapo hapo.
If you have your own matter, you wanted to write the prayer request and you forgot maybe. You've not forgotten yet. Include when you are down on knees, including the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu aje mbele zetu, anene na sisi, atuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi anataka tuyasikie jioni ya leo.
Let us usher the servant of God to come before us and speak to us and tell us whatever God of the founder wants us to hear this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi amekuwezesha jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You tell us, everyone, God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja.
It's another good evening our God has brought us together.
Hatuchoki kwa sababu hatujafika bado.
We don't get tired because we haven't attained yet.
Hakuna aliyepona akasema nimepona kila kitu.
There's none who was healed and said, I'm healed everywhere.
Mwanadamu kila saa ni mpungufu,
A human being every time is limited.
na shetani naye yuko mbioni.
And the devil too is in a race to make sure
Hakikishe umshukuru Mungu kwa moyo wote.
you don't thank God wholeheartedly.
Kipona hapa utaona nazua hapa.
You are healed here, you think of this.
Kila saa kazi ya shetani ni kumfanya mwanadamu awe na maswali, mbona hapa, mbona hapa.
Every time, the work of the devil is to make a human being have questions. Why here and why here?
Mwanadamu hakosi upungufu.
A human being can't lack some shortage.
Amen.
Amen.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja,
That's why you don't get tired of coming together.
lengo tukumbushane,
The intention, we remind ourselves,
tupate silaha ya kumpingia shetani, maana yeye chuo kinasema hachoki yeye,
we get the weapon to oppose the devil. Because the devil, the Bible says he doesn't get tired.
unguruma mchana na usiku.
He roars day and night
Hakikisha amepoteza mmoja, amemeza mmoja,
to make sure he has devoured one.
amemuondoa kule kuona Mungu anaweza.
He has taken him out, saying God is able.
Ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Sawasawa na nyoka, hata umechinja kichwa
Like the snake, you've beheaded it, and again the body is wallowing and wallowing.
na bado waiona na viringa. Ni wewe uliyeichinja ndio utakuwa na woga,
It's you who beheaded, not worried.
maana wajua hii haiwezi kitu tena.
Because you know this snake can't bite me anymore.
Lakini mwenye hajajua imechinjwa kichwa
But one was not known the snake is beheaded.
atashituka na kukimbia mbio.
He'll be scared and run away.
Ah, wakimbia nini wewe?
Okay, why are you running away?
Ah, nyoka iko hapa.
You know the snake is here.
Hiyo mimi nimekata kichwa, hiyo haina kazi tena.
I've already beheaded the snake.
Yeye ambaye anajua imekata kichwa hana wasiwasi, hana hofu.
Him who knows the snake is beheaded is not worried or afraid.
Lakini wewe ambaye hujaona kichwa hakuna,
But he who doesn't see the head will run away.
utakimbia mbio na kupiga magoti. Ndipo Mkristo ukijua ya kwamba shetani alishindwa kwa jina la Yesu,
That's why as a Christian, once you know the devil is defeated in the name of Jesus, and Jesus redeemed us
na Yesu alitukomboa kutokana na hukumu ya dhambi kwa damu yake,
from the condemnation of sin by his blood,
na kwa kupigwa kwake tumepona.
and through his stripes you are healed.
Unayeamini hilo na unayeamini hilo,
One who believes that, and believing that way,
utakuwa huna wasiwasi.
you'll not be worried.
Hata alete lipi, utaona umesimama pale pale.
Whatever the devil brings, you will see you are firm and standing.
Una imani kwamba yeye anaweza,
You have faith that he is able,
na alimshinda shetani akatukirimia uzima.
and he overcame the devil and granted us life.
Hati ya hatia aliifuta,
The handwriting of ordinances he blotted,
hati ya hatia ya dhambi
the handwriting of ordinances that was written to accuse you before God, he blotted
iliyoandikwa kutushitaki mbele za Mungu, yeye aliifuta na kuifanya kuwa mkogo,
and made it to be a show off.
na kwa kupigwa kwake akatuponya.
And through his stripes he healed us.
Naye amini hilo, utakuwa huna wasiwasi.
You believe that? You won't be worried.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona hata ukamwambia mtu Yesu anaweza,
That's why you see when you tell one Jesus is able,
hajajaliwa imani moyoni mwake,
he is not enabled the faith in his heart
maana hajasikia la Mungu
because he has not heard that of God.
na hajaona lolote lile ambalo limefanyika kwa imani.
And he has not seen anything that God has made it.
Nakwambia semeni yote ni mwapona yale tu homa homa, lakini yale yenyewe yale.
He'll tell you, you say everything. You are healed, you are healed from the fever, but the chronic stuff.
Ndio mjomba wangu siku moja akanambia,
That's why my uncle one day told me,
ninyi mwapona tu hizi mafua mafua ninyi, ela mtu akutwange kabisa uchawi ule kabisa wa kabisa,
you are just healed from fever and flu. But one to smote you with a witchcraft, again just by the name of Jesus.
tena hati tu kwa jina la Yesu macheza ni.
You're joking around.
Amen.
Amen.
Nami nilikuwa thabiti moyoni mwangu, maana nimeona
And I was very firm in my heart because I've seen
kifua kikuu kimepona ambacho kilikuwa kimeshinda waganga
tuberculosis is healed that had defeated the magicians and all the experts.
na wataalamu. Nikawa nimeumbika hakika Mungu anaweza katika jina la Yesu.
I was created to be firm. God is able in the name of Jesus.
Lakini yeye hajaona, hajasikia, akasema ni mwapona mafua tu,
But he has not seen, he has not heard. He said, you're just recovering from flu.
lakini kabisa ile wenyewe kabisa ule
But truly the witchcraft itself,
mtu amekupuliza ule wenyewe kabisa.
what has blown onto you the witchcraft?
Ah, uongo.
That's a lie.
Lazima utatapatapa tu huko na huko.
You must wander around.
Kwa hivyo ndio jana tukajifunza, anza Wakorintho wa kwanza 13:13.
So, that's why yesterday we learned. Start with 1 Corinthians 13:13.
Anasema sasa inabaki imani
He says now it's remaining faith and hope and charity.
na tumaini na upendo. Mambo ni matatu: imani
There are three things. Faith,
inafuatwa na tumaini
followed by hope
na upendo.
and love.
Anasema lililokuu ni upendo,
He says the greatest is love.
lakini tumaini naye ana kazi yake na imani naye ana kazi yake,
But hope too has the work to do. And faith too has the work to do.
lakini katika hao wote mkubwa wao ni upendo.
But in all those three, the greatest is love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukaangalia neno tumaini.
That's why he looked upon the word hope.
Anasema wanaomtumainio Bwana
He says, those who hope in God,
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo
God of Abraham, Isaac, and Jacob,
na Kristo Yesu Bwana wetu hawatingishiki, ni kama mlima wa Sayuni.
and Christ Jesus our Lord, are never moved or shaken, like Mount Zion.
Hawatingishiki.
So they're not moved.
Hata kuja dhoruba hawatingishiki,
However the wind and storms come, they won't be moved,
maana tumaini lao liko kwa Mungu
because their hope is in God
na Kristo Yesu Bwana wetu.
and Christ Jesus our Lord.
Wanauona uwezo wake
They see his power
Na yeye ndiye tumaini lao.
And they hope in him.
Kwa hivyo hata dhoruba ikija
So whenever the storm comes,
itafanana kwao hakuna dhoruba.
to them it will sound like there's no storm raging.
Utafikiria wameshiba, hawaoni njaa.
You will think maybe they are filled, no hunger.
Utafikiria hawaoni dhiki,
You will think maybe they don't experience misery
maana wanauona ukuu wa Mungu na wamemtumaini yeye, ndiye tegemeo lao na tumaini lao.
because they see the mightiness of God and they hope in him. That is the one they depend on.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema hawatingishiki.
He said they can't be moved.
Somee
Read for us.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
And now abideth faith, hope, charity, these three. But the greatest of these is charity.
tumaini.
Hope.
Neno tumaini ndio unaweza kuwa na imani kweli.
The word hope. That's why you may be having faith with you truly.
Ni kweli Mungu anajua anaweza, naweza,
Truly, I know God is able. God is able.
lakini hujamtumainia yeye kwa sababu
But you don't hope in him.
naamini anaweza kabisa.
You believe he's able truly.
Shida hii Yesu, kumwamini Bwana Yesu anaweza, anajua, najua kabisa.
This problem, when you believe in Jesus is able, you know very well.
Hata ulisikia yule alifaulu na yule ulimwona akiokolewa,
In fact, you heard that succeeded, and you saw that other person saved.
najua kabisa anaweza,
I know, you know very well that he is able.
lakini hujamfanya kuwa tumaini lako.
But you don't hope in him.
Utaona umwendei shida ikikupata, waendea mahali una tumaini lako, una tegemeo lako, una hakika napo, una imani.
You will see you won't refuge to him when problems come. You go to the option you have, you depend on, and where you are certain with.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli ana uwezo huyo.
Truly has the power.
Hata utajua duniani waganga wako mengi, wengi wengi wengi.
You know the magicians are so many in the world.
Leo utaona mtu haendi kila kwa kila mmoja.
That's why you see one doesn't go to every magician.
Mwingine anasema daktari wangu ni fulani.
He says, my doctor is so and so.
Yule naye anasema daktari wangu ndiye atakuja.
This one too says, my doctor is so and so.
Maana anavyomfanyia ambavyo vimejenga imani yake.
Because there's something he does unto him that has constructed and built his faith.
Hata awe barabara gani, nitieni daktari wangu mwana.
However he is, in whichever street, I have my doctor.
Maana hana tashwishi na njia anayomhudumia nayo.
Because it's not doubtful with the way he serves him.
Ana hakika na yeye amemwekea tumaini.
He is certain with him. He has trusted in him.
Ana hakika na uwezo alio nao na maarifa alio nayo, moyo wake umemtumaini yeye.
He is certain. And the power he has, and the prudence he has, his heart has trusted in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu pastor huyu Emmanuel Chengo
This preacher here, Emmanuel Chengo,
ana imani kubwa.
he has very great faith.
Amekuwa huko Riati Kisumu.
He has been Kisumu Riati.
Nimemshangaa sana mimi.
I'm so surprised with him.
Alipata ajali huko.
He got an accident there.
Alikuwa ametoka kushuhudia huko Seme.
He had gone to testify in Seme.
Sasa kama hizi jioni saa 12 na pikipiki na ndugu.
Now, such an evening in a motorbike, in a race, on a highway.
Masafa kwa highway ikagongana na nyingine.
Then it knocked another motorbike, the head down on a tarmac road.
Gobo kichwa kwa lami. Mwenzake yeye akawa na helmet, yeye akawa
His colleague had a helmet, was safe.
na yeye ndiye abiria yeye.
And is the passenger here.
Kichwa kwa lami go.
The head hit on a tarmac road. Okay.
Anasema nimeanguka na pikipiki.
He says, I've fallen down on a motorbike.
Pastor hapa ameanguka na pikipiki.
He has fallen down from a motorbike.
Sasa damu zinatoka kwa masikio.
Now then, the blood is coming out of the ears. Okay.
Namwambia sasa mnawaza nini?
I tell him, what now?
Nasema mimi niombee tu.
What do you think? He just says, pray for me.
Niombee tu, mimi naamini Mungu amwanzilishi.
Just pray for me. I believe God of the founder.
Hawezi, kila alacho anatapika.
Whenever he does and eats, he's vomiting blood out.
Ni damu. Tunawaza sasa mtu huyu kichwa imegongwa kwa lami, damu zatoka kwa masikio, kwa mapua.
Now you think this person, the head has hit, the blood is coming out through the ears and the nostrils.
Si ni madhara hayo jamani?
These are very serious injury.
Wandugu wanamwambia tukupeleke, anasema hapana, niacheni hapa nyumbani kwa mhubiri.
Brethren say, we take you to the hospital. He says, just leave me here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumbo haliweki kitu, kila wakati anatapika.
He could not eat anything. Whatever he eats, he vomits out.
Lakini kiongea naye nikamuhisi ana imani kwa Mungu na amemwekea Mungu tumaini.
But when I talked to him, I felt he has faith in God.
Si imani tu, amemtumainia Mungu wa baba mwanzilishi.
And he has not only faith, he has trusted in God of the founder father.
Haya, kila asubuhi napiga simu, umeamkaje?
Now then, every morning I'm calling, morning, in the evening I call.
Jioni napiga simu, nasema niko sijaweza kula, kila ninachopika.
I'm not able to eat. What I eat, I vomit out.
Haya, wandugu wakuchome.
Okay, then brethren to massage him.
Mhubiri wa Kisumu akashika njia kwenda kumchoma na
Brethren in Kisumu going and Checking on him.
Sasa kichwa hicho ambao kimegonga lami na damu zinatoka kwa masikio,
Now the head that has hit the tarmac and the blood is coming out of the ears.
ni madhara gani haya? Lakini mwenyewe nikamsikiza, hana imani, hana tumaini na mahali pengine.
Which kind of injury is this? Personally, listen to him. He doesn't have any other hope.
Tumaini lake liko kwa Mungu wao Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary.
His hope is in God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the father missionary.
Nikajua huyo ana imani kwa Mungu.
I knew this one has a great faith.
Ndio nilipomsoma tumaini lake liko kwa Mungu, na hivyo vyote havimtishi, lakini ile hali ni ya kutisha, lakini havimtishi.
When you say you have hope in God, and all that could not scare him, but the condition was scary, but he was not scared.
Nikajua imani yake itamponya.
I knew his faith will heal him.
Wiki mbili yuko chini huko,
2 weeks down there,
mama anapiga simu, anamwambia huyo mama anapiga simu kwa kwake.
his wife is calling.
Sasa huyo namwambia sasa sije nyumbani, anasema hapana, mimi sitakuja nyumbani, niko hapa hapa tu.
I tell him, come home. He says, no, I won't come home. Right here.
Sasa nikajua huyo ana tumaini.
Okay then.
Si imani tu, amemwekea Mungu tumaini.
I know this one. Not only faith, he has trusted in God too.
Haya, uchomwe haya.
Now you are checked and massaged.
Washirika wameshangaa.
The followers are surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akaendelea hivyo hivyo.
And he continued that case.
Utakuja nyumbani, anasema mimi siji.
Will you come home? He says, I won't come.
Wewe niombee.
You pray for me.
Amen.
Amen.
Mimi sikuona, lakini hiyo hali iliyokuwa inaelezwa na anaeleza
I never saw, but the conditions shared to me,
si hali rahisi.
it was not that easy.
Haya, baada ya wiki mbili
Okay, then after 2 weeks,
nasema nimeinuka.
he said, I'm up now. Okay.
Amen.
Amen.
Hakuja kweli
He truly never came
mpaka akamaliza muhula wake, ndio akaja juzi kwa Pasaka.
till he finished his term and came for Easter.
Ni mzima huyu.
He's all right now.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Damu zinatoka kwa mapua, kwa masikio,
The blood is coming out of the nostrils and the ears.
hata akitapika ni damu.
When he vomits, it's blood.
Tena akasema mimi hapana.
Again, he said, no for me.
Umekataa kupelekwa popote? Akasema mimi nimekataa, niacheni hapa hapa.
You've rejected to be taken to the hospital. He says, I don't want. Just leave me right here.
Shirika hata ikawa kule kumhudumia wanashindwa.
Even the followers could not attend to him.
Ndio pastor wa Kisumu nikamwambia basi wewe shika kazi.
That's why I told the preacher in Kisumu, you take the work.
Anaenda na kumchoma na
You go ahead and massage him. Go ahead and massage him.
kila kipiga magoti, Mungu huyo, imani yake, timiza imani yake, maana wewe ushindwi na kitu.
Whenever I kneel down, God, his faith, fulfill his faith, because you can't be defeated.
Ulisema tukujeruhiwa utatuponya Baba.
You said when you are injured, you shall heal us.
Mishipa iliyoshituka, damu zikatembee kichwani humo, wewe ndio unajua madhara yaliyoko, na mwanadamu haishi kuumbwa, wewe ndio unaweza kuumba sawa sawa na imani yake, sawa sawa na tumaini lake.
All the muscle short and the blood to flow. In the head, you know the injuries that are present. And a human being, you are the only one who can create. According to his faith, according to his hope.
Nikajua huyu si imani tu, na amemwekea Mungu tumaini,
I know this one here. Not only faith, again he has put his hope in God.
akapona.
He was healed.
Amen.
Amen.
Akapona.
He was healed.
Akapona.
He was healed. Okay.
Nikajua huyu ana imani kwa Mungu
I know this one has faith in God
kwamba anaweza, tena amemwekea tumaini.
that is able. Again, he has set his hope in him.
Tumaini maana yake tegemeo lako liko wapi?
Hope meaning what you depend on.
Kimbilio lako, mtu ukimbilia mahali amepategemea,
Your refuge. You refuge to a place you depend on.
ana hakika napo, amefanya tumaini.
You are certain of that place.
Sasa hata mseme kuna huku sijui kuna nini, huku kuna njia za kuokoa, endeni, mimi na mahali pangu mimi.
He has put his hope there. Wherever you say this side and this side, he says no. You go. I have my place.
Ndio utakuta duniani humu
That's you see in the world here.
waganga wako wengi, lakini kila mmoja ana mahali ambapo ndio tumaini lake.
The magicians are many, but everyone has a place he depends on.
Tunasikia mwingine na daktari wangu mimi,
You see, one has a doctor,
na wote ni wataalamu.
and all are specialists.
Nawe ukimfanya Yesu Kristo kuwa daktari wako na tumaini lako ni yeye, maana una hakika uwezo wake,
You too, when you make Jesus Christ to be your doctor, and your hope is in him, because you are certain his power
unaweza, ana uwezo wa kukuokoa, alafu moyo wako umemweka yeye tumaini, tegemeo lako ni yeye, anasema hutatingishika.
is able. He has the power to save you. Then you've set your hope in him. You depend on him. He says you won't be moved.
Hata shida imekuja itafanana kama hakuna shida.
However the problem has come, it will sound no problem with you.
Mtu ambaye tumaini lake liko kwa Mungu itafanana kama ana kila kitu,
One who hopes in God, it will sound like he's rich of everything.
na kumbe mapungufu anayo, lakini ametulia.
Yet he has the shortages with him, but he's settled.
Utamuona akihangaika huko na huko na huko, ametulia kiamini Mungu aliye tumaini langu na tegemeo langu ataniokoa na hii.
You won't see him wandering around. He's settled, believing God, whom I trust on, will save me from this.
Sasa utamwona anafurahi mongogo.
So you'll see him merrying, merrying, and happy every time.
Ndio watu wakashangaa, na wewe
That's why people are surprised to you.
ukiimba ni kama umejaa kila kitu, na kumbe ulikuwa unalala mahali kama hapa.
When you sing, it's like you are rich of everything. So you're sleeping in such a place.
Oh, sasa mlitaka nishike hama hivi.
So you wanted me to wither in a hole.
Una nini ndugu? Ah, nyumba yangu yaanguka.
What do you have, brother? My house is falling down.
Oh, ndio uhurumiwe sasa. Ah, pole sana.
So people to be merciful to you, sorry. It's falling down.
Yaanguka hata nimefunga makaratasi msione hii.
I've covered with polythene papers. Don't see me this way.
Kile kawa najua Mungu ndiye tumaini langu.
But I knew my hope is in God.
Hakuniita nifedheheke.
He never called me to dismay.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye aliutoa udhaifu na kuyachukua magonjwa na fedheha alizichukua Bwana Yesu.
And him who took my weakness and took my diseases and all the dismay, he took the Lord Jesus.
Naamini siku moja fedheha zangu atazichukua.
I believe one day my dismay he'll take away.
Kaacha kutegemea akili zangu.
I forsook depending on my understanding.
Akili ina plus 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 plus.
The understanding has the plans and the plans.
Akili inaona kuchelewa, lakini mwenye tumaini kwa Mungu yeye hana neno kuchelewa, hana nimekosa, hana nimechelewa, hana kwa nini sijakuwa na maisha kama yule.
The understanding feels late. But one with hope in God, he doesn't say I'm late. He can't say I've missed. He can't say I'm late. He can't question why I've not had a life like that other person there.
Ametulia akiamini ya kwamba kila jambo na wakati wake.
He is settled believing that everything has its own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamwona amefika kwa mema yale ambayo
Tomorrow you'll see him. He has got to the good things.
ushangae, ilikuwa tena atafikia mema yale, na ilifanana kama anayo tayari, lakini ategemea akili zake.
Till you are surprised. Was it to get this? And it sounded he had it already. But one who depends on the understanding,
Tunaona na plus plus nyingi.
you will see him with so many plans.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mumwamini Mungu tena mumfanye yeye kuwa tumaini lenu.
That's why you believe in God. Again, you hope in him.
Ndio utaona uko kanisani kama temporary
That's why you see, you may be in church temporarily as a contract.
kibarua. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waliomfanya yeye kuwa tumaini lao itafanana wamejaa kila kitu.
But those who hope in him, it will sound they are rich of everything.
Tusomee hiyo Zaburi 125.
Read for us Psalms 125.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotevu. E Bwana, watende mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeuka njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are around about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever. For the rod of the wicked shall not rest upon the lot of the righteous, lest the righteous put forth their hands unto iniquity. Do good, O Lord, unto those that be good, unto them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Ndio mjane mmoja akaenda kwa bwana mmoja
That's why one widow went to one master, called a rich person full of everything, but he's tired of people begging unto him.
anaitwa Kabaila, ni tajiri, ana kila kitu, lakini amechoka kuombwa ombwa kuomba ombwa kuomba kila saa, hodi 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 hodi.
Every time knocking and knocking here.
Akasema, watu wangu kutoka leo hakuna tena,
He said, my people from today no more.
fungeni milango na geti,
Close the doors and the gates.
tulale, hakuna kusumbuliwa tena na watu wasiojishughulisha na maisha yao.
You sleep, no one should disturb us here. People who don't take care of their lives.
Ni hodi hodi tu miji ya watu saa yote.
It's knocking and knocking in people's homes.
Nimechoka.
I'm tired.
Kumbe kuna mama mjane kweli, matajiri wako wengi, lakini tumaini lake ni yeye.
Yet there's a widow. Truly the rich people are many, but he trusts in this other person here.
Ana imani naye kwamba anaweza,
He believed that this man is able.
tena tumaini lake liko kwake yeye.
And again, her hope is in him.
Amemfanya yeye kuwa tegemeo.
She has made him to be a dependent.
Wengi wako wenye nguvu za kuokoa,
Many are there with the capacity to save.
ndio wako, lakini yeye ametegemea huyu ndiye mwokozi wake.
Fine, they are there. But she depends on this person to be his savior.
Akaenda
She went.
amefunga milango kabisa, hakuna kufungua.
He had shut the doors. There's no opening here.
Mama akaenda akagonga,
The woman went and knocked and knocked.
masaa anagonga kugonga, hodi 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 hodi, niwe radhi wadeni wangu, niwe radhi, niwe radhi.
For hours knocking. Knocking and knocking, anyone here? Be merciful unto me. My adversaries. Be merciful unto me. Be merciful unto me.
Bwana mkubwa akitaka kulala, geti imegongwa na ni ya chuma, ngongo.
When the master wants to sleep, the gate is knocked and is still low.
Akitaka kulala imegongwa,
He wants to sleep, the gate is knocked.
akitaka kufunga macho imegongwa.
When he wants to close the eyes, the gate is knocked.
Hakuchoka huyu mama.
She never got tired, this woman.
Wengi wako wenye uwezo, lakini tegemeo lake ni huyu,
Many are there with the capacity, but she depends on this person here.
tumaini lake ni huyu, huyu ndiye awezaye kunifaa.
She hopes in this person here. This is the one who can benefit me.
Amen.
Amen.
Pengine alikuwa amemfaa siku nyingine.
Maybe he had benefited her one other day.
Sasa kule kutofunguliwa masaa hakumfanya avunjike moyo wala akate tamaa, hata ageuke aseme wacha niende kwa mwingine.
So the door not being open for hours, she was not despaired or demoralized. And change and say, let me go to other person.
Akaendelea kugonga.
She continued knocking.
Tumaini hachoki, hakati tamaa, hana neno kuchelewa.
She doesn't get tired. She doesn't get tired. She doesn't say, I'm tired.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala hakwaziki, mbona wamechelewa kunifungulia?
Neither is he offended because you are led to open for me.
Tumaini hachoki.
Hope doesn't get tired.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka mwisho yule bwana kubwa akasema, sasa hapa leo hatulali hapa.
At the end of the day, the master said, now today we can't sleep here.
Hapa hatulali.
We can't sleep here.
Hebu amkeni, fungueni geti.
Just wake up.
Nani huyo?
Open the gate. Who is this?
Ambaye ni yule mama.
Oh, that mother.
Nafikiri ilikuwa si mara ya kwanza.
I think it wasn't the first time.
Anatakaje?
What does she want?
Sema mikate sijui wanaomuia.
She says, I don't know, loaves of bread. Those who owe him, who owe her, okay,
Oh. Hebu mpeni haraka atakacho.
give her very fast whatever she desires.
Peni aende angalau tupate usingizi.
Give her to go her way.
Akapewa.
She was given.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatujui aligonga mara ngapi, ni masaa mangapi, lakini ndio wako wengi wa kunifaa, lakini huyu ndiye tegemeo langu.
We don't know how many times she knocked, for how many hours, but fine, there are many to benefit her, but this is the one she depends on.
Niende kwa nani?
I go to someone else who?
Hakugonga huko anazungumza mafyozi, watu wengine ni wachoyo sana.
She never knocked and blaming at the same time.
Kwa vile Mungu amewabariki basi ndio wanajivuna huko anagonga.
Because God has blessed them now, they are both knocking and knocking.
Ndio ukiona mtu yuko wokovuni humu, tena Mungu anamtenda dhambi.
That's why when you see one in salvation here, again, he commits sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza chukia, unaweza enda kwa mabaya.
He can hate. You can go to evil.
Huyu Mungu si tumaini lake.
This one doesn't hope in God.
Utamuita nani siku za shida?
Whom will you call in the days of trouble?
Siku mabaya amekuja, utamuita nani?
In the days of evil, whom will you call?
Huyo aliye tegemeo lako unamkosea, unamtendea yasiyofaa.
When you depend on, you wrong him every day. You commit ill unto him.
Utamuita nani siku za dhiki?
Whom will you call in the days of trouble?
Ndio ukiona mtu anafanya yasiyofaa, huwa ndani mwake ana imani Mungu anaweza kweli, lakini sio tumaini lako.
That's why when you see one doing contrary, normally in him he believes God is able, but he doesn't trust in him.
Mtu ambaye ni tumaini lako, utajihadhari usimkwaze, usimkosee,
One whom you trust in, you will be cautious not to offend him, not to trespass against him.
maana nitaenda kwa nani?
Because to whom will I go?
Hata akutukane, utasema ndiyo bwana, wewe ni bwana mkubwa.
Him to insult you, you will say, okay, you are my master.
Haleluya.
Hallelujah.
Tatafuta amani na yeye kabisa.
You will seek peace with him.
Hata akufyolee ni sawa.
However he ridicules you, it's okay.
Kweli mimi ni mwanamke, wewe ndiye bwana kubwa.
Truly, I'm a woman, you are master to me.
Maana nimtukane.
Because I insult him.
Haleluya. Alafu nitaenda kwa nani?
Hallelujah. To whom will I go else?
Utakubali akufedheheshe, akufanye nini?
He'll accept to dismay you.
Una uadui na yeye hapa ndani.
You don't have the enmity within your heart.
Kesho unajua nitakuwa na shida, nitakimbilia yeye.
Tomorrow, you know I'll have a problem and refuge unto him.
Lazima niweke amani na yeye.
I must have peace with him.
Kila saa unajihadhari amani yako na yeye idumu, upendo wako na yeye udumu, furaha yako yeye na wewe na yeye uidumu.
Every time you are cautious, you have peace with him to endure. Your love with him to endure. Your joy with him to long last.
Unajihadhari usitie doa moyoni mwake, maana ndiye tumaini langu.
You are cautious not to spot, because that is the one you hope in.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akakwambia aenda Malindi na mguu, utasema Malindi na mguu,
However he tells you, go footing to Malindi, you will go.
sema sawa tu.
You will say it's okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akuite masaa gani, njoo nisaidie kazi hapo, utasema ni sawa bwana, maana sasa wewe ni bwana kubwa, utaifanya kazi hiyo, maana unajua yeye shida zangu ndiye anayeokoa nazo.
For how long he calls you? Come and help me the work. You will say, yes, because you are my master. You will do that work. Because you know him, my problems, he can save me.
Sasa niseme hapana, halafu tena kesho.
So I say no. Then what about tomorrow?
Na kama Mungu ndiye tumaini lako, ndiye tegemeo lako, mbona unaweza kasirika, uwazie mwingine mabaya, mchukie mwingine, urudie mabaya?
And if you hope in God, that's the one you depend on. Why can you be angry? You think ill to someone else and hate someone else. You go back to evil.
Basi ona mahali pengine pa usalama.
Normally, maybe you have some other areas for your safety.
Huyu unamkwaza na kumtendea kila uovu, maana sio tumaini lako, sio kimbilio lako.
You offend, you commit evil because he's not your refuge.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamshangaa pastor yule,
That's why I was surprised with this preacher here.
Nikasema Mungu saidia hapo.
I said, God help this person.
Lakini naamini kwa imani yake vile hali inavyoelezwa vile,
But I believe by his faith, how the condition I'm told. Okay.
nasema haya, Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi okoa pastor huyu.
I said, it's okay. May God of the founder father and the founder mother save this preacher.
Kwa imani yake mtimizie uponyaji.
By her faith,
Kichwani humo wewe unajua ni madhara gani.
on the head you know the injuries, the blood flowing out, you know the muscles broken.
Damu hizo wewe unajua ni mishipa gani imeshtuka. Sawa sawa na imani yake na vile amekuwekea wewe tumaini, Mungu dhihirika wa mwanzilishi, dhihirika wewe kwa wewe.
According to his faith and how he hopes in you, God manifest, God of the founder, manifest yourself to him.
Amwambia upakiwe garini uje.
I tell him that you come back home.
Ta gari iko Kisumu angaa tuweke mafuta.
In fact, the vehicle is in Kisumu.
Anasema hapana, niache. Acha niko hapa hapa mimi.
He says, no, just leave me to stay here.
Mama anasema pastor, anasema hajakula kitu tangu siku ya tatu.
His wife is saying, he says he has not eaten anything 3 days.
Namwambia anayajua, maana tunaongea na yeye kila saa.
I tell her, I know because we talk every time.
Muache kwa imani yake.
Leave him by his faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe amemwekea Mungu tumaini.
Yet he trusts in God.
Si imani tu, tegemeo lake ni
Not only faith, he depends on him too.
tegemeo lake ni tegemeo lake ni yeye.
He depends on him, God. He depends on him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata sikuelezea mtu hapa.
I never told anyone here.
Fikiri mzee tu ndiye nilimgusia.
I think I shared to our elder here.
Namwambia lakini mwenyewe anaamini.
I told him, but he believes himself.
Lakini vile nilivyokuwa nimejua hiyo hali,
But how I knew the condition,
hata huko Riati wamejua Mungu anaokoa.
even in Riatu, they know God saves.
Maana amen.
Amen.
Ndio unaweza kuwa na imani, hata unaweza kuaminisha mwingine naamini hata aokoke.
That's why you may be having faith. You can make one else believe, to believe and be saved.
Lakini wewe dhiki ikija, una kimbilio lako, maana hujamfanya yeye kuwa tegemeo lako.
But you, when tribulation comes, you have your own way because you don't depend on him, God.
Lakini imani unayo, Mungu anaweza, na Kristo Yesu anaweza,
But to have faith with you, God is able. And Christ Jesus is able.
lakini si tumaini lako wewe.
But that's not the one you hope in.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kumwaminisha mwingine hata aamini kabisa
You can make someone else to believe very well
na hata apate.
and get something.
Unaweza kufundisha mwingine hata apate,
You can teach one to get something.
lakini wewe hujamfanya yeye kuwa tegemeo.
But you, you've not made him to be a hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifikia kwa jambo gumu, una njia yako ya kutatua kesi yako na jambo lingine, si yeye Mungu.
When you get to hardship, you have your own way to solve your case, not him, God.
So imani na tumaini ni ndugu wa moja.
So faith and hope, these are brothers.
Imani na tumaini ni ndugu.
Faith and hope are brothers.
Imani na tumaini ni wandugu hao.
Faith and hope are brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndugu moja.
This is one brotherhood.
Ndio Mungu anasema pasipo imani hupendezi Mungu.
That's why God says, without faith you can't please him.
Amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wa.
One going to him must believe that he is, and he rewards those who seek him.
Sasa unaitwa upendezi Mungu.
So you are called not to be pleasing God.
Na kama sipendezi Mungu,
And if I'm not pleasing God,
maana sijamfanya yeye kuwa tumaini na shaka, sasa sipendezi.
because I don't hope in him, you are doubtful, so I don't please.
Sasa upendezi, utamuomba kipi Mungu afanye na upendezi?
So you don't please. How will you pray for him to do something and you don't please him?
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema upendezi Mungu.
The Bible says you don't please God.
Kama Mungu hapendezwi,
If God is not pleased,
basi utamuhitaji afanye kitu na hakumpendezi yeye, maana humwamini yeye anaweza.
now, how will you call upon him to do something yet you don't please him? Because you don't believe he's able.
Na kwa sababu humwamini yeye anaweza,
And because you don't believe he's able,
uone anaweza kuokoa mwanangu huyu na mwanangu yule.
you don't see he's able to save my son here and do this stuff with me.
Wasema ni basi,
He'll say it's enough.
Amani hamna nyumbani, huoni kwamba Mungu anaweza kugeuza yale yaliyoko kuwe na mema.
There's no peace at home. You don't feel God can change the state present.
Basi unaitwa upendezi Mungu.
So you are called not to be pleasing God.
Ndio utaona
That's why you see,
kuingia katika mema kwa mtu kama huyo
getting to good things, such a person
ni siku kwa siku.
is a day after some days.
Yako mengine anathamini Mungu, yako mengine anathamini Mungu, maana hajamfanya yeye kuwa tumaini.
There are some that he trusts in God because he doesn't hope in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikawaza nikasema huyu
That's why I thought this person here
na huyo mama aliyejifungua anasema karibu siku tatu anapiga simu, uchungu bado uko na sijajifungua, uchungu bado uko.
and that mother too who delivered, for around 3 days she's calling. Labor pains is still there. I've not given birth. The labor pains are still there.
Hawajasema tumeenda kukimbilia mahali pengine.
They've not said we've gone to another option.
Namuuliza, nikajua huyu amemwekea Mungu tumaini.
I'm asking her. I knew this one here. She trusts in God.
Uchungu unakuja lakini haujakuwa
The labor pains are very serious, but have not given birth.
siku tatu. Ndio nikamuuliza, kwani shida ni nini?
For 3 days, I asked her, what is the problem?
Una shaka gani?
Do you have any doubt with you?
Na mimi mimba ya mwisho nilizaa na operation.
She said, the last pregnancy I was operated.
Sasa hiyo mimba ilipokuja ulikuwa na amani?
So when the pregnancy came, did you have peace?
Sema nilishituka nikasema sijui nitazaaje tena.
She said, I was shocked. I don't know how will I give birth again.
Oh, sasa Mungu hajakosea bado.
Okay. So God is not wrong yet.
Anajua wewe ulijifungua kwa operation.
He knows you gave birth through operation.
Tena ametungisha mimba.
Again, he has brought the pregnancy.
Tena anajua wewe utajifungua.
Again, he knows you'll give birth in peace.
Maana alisema nikileta wana karibu na kuzaliwa, mimi nitazalisha.
Because he said, when I bring children forth to be given birth, I'll make them come forth.
Kwa hivyo ondoa akili zako, usitegemee akili zako.
So do away with the understanding. Don't depend on understanding.
Mwamini yeye aliyeahidi kwamba neno lake halitapita bila kutimia.
Believe in him who promised that his word will never pass in vain.
Nilete wana karibu na kuzaliwa, je, nisizalishe?
I bring children close to be given birth.
Na mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
And I who allow them to be brought forth to lock the...
Anasema hivyo katika Isaya 69, 66:9.
He said in Isaiah 59:9.
Isaya 66:9.
Isaiah 66:9.
Je, mimi nizalishaye nilifunge tumbo?
Now I, who allows the children to be born,
Na je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa
and I to bring children close to be born, and fail to do that.
nisizalishe? Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake wanadamu, tengenezeni maneno yenu na mniamini mimi.
The meaning is human beings amend your ways. You don't believe in me.
Ndio nikamuuliza, je, una amani?
That's why I asked her, do you have peace with you?
Ondoa shaka na hofu, itakuweje?
Do away with fear and doubt. How will it be?
Ndio Mungu amekungoja uondoe hiyo shaka.
That's why God is waiting for you to do away with the doubt.
Lakini nikajua huyu amemtumainia Mungu wa baba missionary.
But I knew this one trust in God of the Father Missionary.
Maana siku tatu hajageuza njia ya kutafuta nyingine, bado yuko pale nyumbani.
Because for 3 days, she has not changed the way. She's still right there at home.
Mwambie ondoa shaka
I told her, do away with fear
uliokuwa nayo tangu kwanza.
that you had.
Mungu hashindi.
God is never defeated.
Haya, funga macho, tutaomba sawa sawa na imani yako.
Now close your eyes, you pray. According to your own faith.
Asubuhi yake
Okay, the following morning,
nasema nashukuru Mungu,
she says, I'm grateful to God.
nimejifungua kwa amani sana sana.
I've given birth in peace.
Kwa amani.
In peace, okay?
Siku tatu hizo zote kuna ugumu, lakini amemwekea Mungu tumaini, hageuzi njia nyingine.
For all the 3 days, there's hardship, but she has trusted in God. She has not changed.
Kajua huyo ametumainia Mungu, lakini kuna shaka hapo.
I knew this one trust in God.
Labda aliponena shaka yake, anambia
But there's doubt in. When she shared out her doubt, I told her, no,
ondoa akili zako, mwekee Mungu tumaini.
do away with the understanding. Keep your hope in God.
Hakukosea yeye kutungisha mimba, alijua ulifanyiwa operation, tena akatungisha mimba kwa wakati wake, na anajua atazalisha.
He was not wrong to allow the pregnancy. He knew you operated. Again, he brought the conception. And he knows he'll bring forth.
Akili ya mwanadamu ina mipaka, lakini ya Mungu haina mipaka.
The human being understanding has limit, but God's understanding has no limit.
Akasema ni sawa, nimeamini.
She said it's okay of her.
Pamoja na mzee wake tena
Together with the husband,
wamemwekea yeye tumaini.
they set their hope on him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaamini anaweza, tena tegemeo lao ni yeye Mungu wao.
They believe he's able. Again, they depend on him. God off.
Akafanya njia.
He made a way.
Haleluya.
Hallelujah.
So tumaini na imani ni ndugu moja.
Hope and faith are one brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Naweza kumwamini Mungu
You can believe in God
kwa nguvu nyingi sana, lakini siye tegemeo lako.
with a lot of power, but you don't depend on him.
Tegemeo lako ni pesa yako.
You depend on your money maybe.
Una imani inaweza kunipeleka popote pale, hata jambo gani likanipata, pesa yangu itaniokoa.
Your faith, it can take you anywhere. Whatever comes unto me, my money will save me.
Kwa hivyo hata ukitembea huna wasiwasi, maana unaangalia hazina yako ndio tumaini lako.
So however you walk, you're not worried because you look at your treasures and your savings.
Ile akiba yako na hazina ulionayo ni milioni ngapi, moyo wako ndio uko pale, ndio tumaini lako.
You are saving, and the treasures you have, whichever millions, your heart is planted there.
Wajua hata kama ni London, hata kama ni India, hata kama ni kesi gani, hata nikakosea nani, hata nikafanya makosa gani,
You know, be it London, even India, whichever case it come, whoever I'll be wrong to, and which mistake I'll make,
nitafanya pesa yangu itaniokoa.
my money will save me.
Kwa hivyo Mungu yeye waweza kumtendea lolote lile,
So, you can commit anything to God
maana siye tumaini lako.
because you don't depend on him.
Unaweza kufanya dhambi yoyote ile,
You can commit whichever sin and hate someone and despise the woman, hate the husband,
uchukie mtu, udharau mke, chukie mume, maana kwani yeye ni nani?
because who is she to me?
Maana wewe nawe una kazi yako, una akiba zako, basi kwani mume anifanyie hivi, kwani mimi siwezi kuishi?
Because you too, you have your work to do, you have your savings with you. Why should he do this unto me? Can't I live?
Tumaini lako liko kwa hazina yako mwana.
Your hope is in your saving.
Anitese, kwani mimi siwezi kujilisha?
Him to persecute me, can't I feed myself?
Tumaini lako liko kwa, utaona unaweza kutukana mume, umdharau,
Your hope is, you see, you can insult the husband and despise him
maana sio tegemeo.
because you don't depend on him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka msome hapo Isaya.
You want us to read Isaiah?
Nimeona mwafungua mabiblia. Haya funga, haya someni.
Okay, read for us.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Basi.
Shall I bring to the birth and not cause to bring forth, saith the Lord? Shall I cause to bring forth and shut the womb, saith the Lord?
Mungu wako.
God.
Basi si awe ni Mungu wako, wewe umemtumaini.
So he should be your God.
Anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe?
He said, I to bring children close to be born and fail to do so.
Nitungishe mimba hata miezi 9 ifike, tena kuwe na matatizo hapa na pale matatizo.
I bring the conception, 9 months to come, again complications to come, I know.
Mimi hapana. Kuonyesha kama matatizo yamekuja, tengezeni mioyo yenu na kutokuamini kwenu.
Showing if there's anything coming, you amend your hearts for your disbelief.
Maana mimi sisimami kinyume na neno langu. Mungu anasema.
Because I'm not contrary to my word.
Tena anasema mimi nizalishaye, tena tumbo nilifunge mimi.
Again he says, I who brings forth. Again I shut the womb.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukamwamini Mungu kama Ibrahimu alivyomwamini Mungu.
So should you believe in God? As Abraham, how you believe in God?
Hata Sara ni mkongwe na Zakaria naye mke amekuwa mkongwe na yeye ni mzee.
Sarah was stricken in age. And Zachariah too, the woman was stricken in age. And he was old in age too.
Kila kitu kimekuwa jangwa, jua kali.
Everything is bare in form.
Wakaondoa akili, wakamwamini Mungu.
They did away with the understanding and believed in God.
Sara huyo huyo ambaye ilikuwa amekuwa jangwa, uzazi ukaja huu.
The same Sarah who was bare, the parenthood came.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Maana Mungu hana mipaka, kwamba ikifika umri gani huwa wageni hakuna tena.
Because God has no limits. That to some age, normally no periods anymore.
Lakini umwamini Mungu, Mungu yeye hana mipaka.
But to believe in God, God has no boundaries.
Sara akapata mimba na Elizabeth akapata mimba, wakati ambapo miaka yao imepita.
Sarah conceived, and Elizabeth too conceived. At a time, their years were stricken
Maana aliyemwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu,
because she believed in him who promised to be faithful.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Isaka akazaliwa huo.
Isaac was born.
Yaliandikwa hapo kwa nini?
It was written here why?
Ili wewe nawe ukamtumaini yeye, umwamini yeye na umtumaini yeye, uache kutegemea akili zako kwamba kizazi hakuna tena, wageni hawaji tena.
For you to should you hope in him and believe in him and trust in him and forsake depending on your understanding that there's no longer parenthood in you. The periods are no longer coming unto you.
Hiyo si kitu.
That's nothing.
Umwekee tumaini yeye na umwamini yeye kama Sara alivyomwamini na Ibrahimu alivyoamini.
You keep your hope in him and you believe like Sarah did and Abraham did believe.
Zakaria akasema, ha, itakuweje?
Zachariah said, how will it be?
Tena hilo alikufanya hati unabii wa Mungu usitimie.
Again, that never stopped the prophecy of God to come and pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado tena Elizabeth akatunga mimba.
Again, Elizabeth conceived.
Akaambiwa utaviona, lakini na wewe mpaka utakapoamini.
He was told, you will see, but you will be dumb.
Utakuwa bubu mpaka utakavyoyaona haya.
You will be dumb until it happens unto you.
Nimekwambia huyo utamwita Yohana
I've told you you'll call him John.
mpaka alipoamini.
Till he believed.
Akaulizwa utamwita nani huyu?
He was asked, what is the name of the boy?
Kuongea hajui, hawezi tena.
He could not talk. He could not talk anymore.
Akapewa karatasi akaandika Yohana, basi akafunguka kinywa.
He was given a paper, then he wrote John. Then he was able to talk from there.
Maana amerudi kuamini Mungu.
Because he has come back to believe in God.
Angebandika jina lake lingine la babu zake, hangefunguka kinywa.
If he would have named any other name of his grandfathers, he could not be able to talk.
Lakini akaamini unabii Yohana.
But he believed in the prophecy, John.
Alipoandika tu Yohana akafunguka kinywa.
When he wrote John, he was able to talk then.
Kuonyesha ya kwamba hata kama hukuamini, hata kama hukuamini, leo ugeuke uamini Mungu kwamba anaweza, shida yangu anaweza kuiondoa.
Showing that even if you never believe, even if you never believe, today you change and believe in God that is able. My problem he can take away from me.
Mwambie Mungu nisamehe kwa kutokuamini, kwa kutegemea akili zangu.
You tell God, forgive me for not believing, for depending on my understanding. He'll make the way out.
Atafanya njia na mlango, maana yeye ashindi, atafanya.
He'll make a way out.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Malize na Mithali 5, Mithali 3:5.
We finish up with the Proverb 3:5.
Ndio utakuta mwenye tumaini kwa Mungu, utaona katika njia zake zote na mkiri yeye.
That's why one with hope in God, you see in all your ways you confess him.
Sasa simkiri yeye, afanye yasiyofaa, mwisho wa yote atamwita nani?
I fail to and do evil. At the end of the day, whom will he call?
Amuokoe, na Mungu ndiye tumaini.
To save him, yet he hopes in God.
Mithali 3:5 teremka.
Proverbs 3:5 downwards.
Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako.
He says, trust in the Lord with all your heart, and lean not on thy own understanding.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
In all thy ways acknowledge him,
naye atanyosha njia zako.
and he'll direct your ways.
Kiri yeye katika njia zako zote.
You confess him in your ways.
Mkiri yeye katika njia zako zote, naye atanyosha mapito yako.
Confess him in your ways, and he shall direct your paths.
Tumikie yeye, umtolee, mheshimu yeye
Serve him, you offer unto him and honor him.
kwa mazao yako ya kwanza.
All your first harvest.
Mtu mwenye tumaini kwa Mungu atakosaje kutii sauti ya Mungu?
One with hope in God. How will he fail to obey the voice of God?
Na inamwambia fanya hivi, fanya hivi,
And he tells him, do this and do this.
basi azuie kwa sababu ya mahitaji yake.
So to stop it, because of his own personal needs,
Nasema sasa nitamuita nani siku ya shida?
he says now, whom will I call in the days of problems?
Tusomee.
Read for us.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana akajiepushe na mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Ukajiepushe, ukajiepushe.
Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa na wingi, na mashindikizo yako yatafurika divai mpya.
Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It shall be healthy, it shall be health to thy navel and marrow to thy bones. Honor the Lord with thy substance and with the fruits, first fruits of all thine increase. So shall thy barns be filled with plenty, and thy presses shall burst out with new wine.
Amen.
Amen.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako, usitegemee akili zako.
You trust in the Lord with all your heart. Don't depend on your understanding.
Akili itakwambia ile haliwezekani.
The understanding will tell you this is not possible.
Maisha yako ya kesho wewe yatakuweje?
Your future life, how will it be?
Umefikia miaka hii, wewe kweli utakuwa na chema hiki wewe?
You've got to these years, will you have something good with you?
Si utakufa hata kujenga hujajenga?
You'll die because before transition, you'll die without a grandchild.
Utakufa hata hutakuwa na mjukuu. Akili hiyo
That is understanding.
ndio mimi nikakataa akili hiyo.
That's why I rejected that understanding.
Nikawa na mahali pangu nasoma kila siku.
I had my verse reading every time.
Nasema amchaye Bwana watoto wake watakuwa kama miche ya mizeituni waizungukao meza yake.
It says, one who fears the Lord, his children will be like olive shoots surrounding the table.
Atakuwa heri na kwake kwema.
He shall be blessed and well with thee.
Mkewe utakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
The wife will be like a fruitful vine in the rooms of the house.
Utakuwa na nyumba yenye vyumba. Oh.
Will have a house with rooms, okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nitakuwa na nyumba yenye vyumba. Na wakati huo niko kwa kupanga.
So I'll have a house with rooms. That time I had rented.
Ni curtain tumeweka tu hivi.
We had just divided the house with the curtain.
Nikaamini nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I believed I'll have a house with rooms.
Wakati huo niko kwa kupanga pale pale.
That time I had rented right here.
Lakini mahali hapa nilipasoma tangu hata hatujapata mtoto.
But I read this verse before we got a child.
Vikombe tunaweka chini ya kitanda.
The cups we put under bed.
Ndio kabati yetu.
That was a cupboard.
Nikaamini Mungu aliyetupa vikombe.
I believe God who gave us the cups,
Tumefunga harusi haraka haraka haraka.
we were matrimonized in a very hurry way.
Nasema sina gari.
I say, I don't have a vehicle with me.
Kisha akasema mkokoteni tuko nao hapa.
Missionary said, we have a handcart with us here.
Huna gari?
You don't have a vehicle with you.
Maana nimekataa kwetu.
Because I've rejected our home.
Nimedharau kwetu.
I've despised our village.
Wakati huo ni mahando yako huko.
That time, the native dresses were, you'll think maybe one is healthy yet.
Utafikiria mtu ana afya, kumbe ni nguo zile za kienyeji. Sema sasa watu wangwana hawa waende kwetu kule.
Now, these noble people to go to our village.
Missionary akajua kitambo.
Missionary knew a long time ago.
Nasema sina gari ya kwenda kwetu.
I say, I don't have a vehicle to go home.
Akasema gari tuko nayo hapa.
He said, we have a vehicle with us here.
Ndugu, gari tuko nayo.
Brother, we have a vehicle.
Wakatoa gari hakuna miracle.
That time we never had a vehicle here.
Ni ule mkokoteni ule.
We had a handicart.
Anasema ndugu, gari tuko nayo ya kupeleka kwenu.
Brother, we have a vehicle with us to take you where Pingilikani, okay.
Ni wapi? Pingilikani. Basi. Na dereva tuko naye hapa.
And we have a driver with us right here.
Nasikia kijana, gari tuko nayo na dereva tuko naye.
Do you hear, young man? Yes. We have the vehicle and we have the driver too.
Na dereva alikuwa ni mzee Mwakweja yule.
And the driver was Mokweja.
Likienda kule famu imechimba mchanga ijaze mashimo kwenye maji maji hapo.
When it goes to farm, bringing all the sand here to fill, now down there from Coast Palace, and the steep here,
Basi lateremka hapo kwa Usi Palace. Na huu mlima huu hapa kanisani. Wow! Na urefu wake linagonga huko chini.
how long and tall it was.
Wow, wow, ndugu.
Brethren, come and support. Then it stops.
Nimesimama gede.
Then it stops.
Anasema haya, hii tutaweka maua huku na huku.
He says, now we'll beautify this handicart very well.
Chonyi.
We go to Chonyi. Okay.
Akasema ni basi hapa sitafaulu.
Now I said, I won't succeed here.
Nikajua hapa sitafaulu.
I knew I won't succeed here.
Natakikana nitii sasa.
I ought to obey now.
Nina mbinu nyingi.
I have a lot of means with me.
Nimedharau kwetu.
I've despised our village.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sina tumaini Mungu anaweza fanya njia.
I don't have hope God can make a way.
Nikasema nimesurrender.
I said I've surrendered myself.
Niliposema ni basi, nitatii vile unavyoniongoza missionary.
When I said it's enough, I'll obey how you led me, missionary.
Wahubiri wakachanga hapa tayari.
Preachers contributed here straight away.
Siku hizo kulikuwa na umoja, wahubiri wakachanga changa.
That we had unity. Preachers contributed.
Michango yao wakapata box body.
Their contribution, they got a box body.
Nissan ile box body matatu zile kubwa.
Nissan, the big matatu.
Haya.
Okay then.
Ndugu mmoja alikuwa hapa naye.
One brother was here too. Okay.
Nafikiri huyo mzee Mdhami.
I think Mudame.
Je, alikuwa na gari huyu?
I don't know whether he had a vehicle.
Ni huyu mzee huyu.
He is the same.
Akasema gari yangu ndio hiyo.
He said, my vehicle is here.
Uweke mafuta.
You fuel it.
Haya.
Then,
Je, alikuwa na kazi sijui ya salesman, sijui alikuwa na gari huyu mzee.
I don't know, he was a salesman.
Akatoa gari yake.
He gave his own vehicle.
Mzee Lucas Sore, dereva, akasema mimi nitakuwa dereva.
Lucas Soreto is a driver. He says, I'll be a driver.
Kama yeye hana nafasi mimi nitakupeleka.
If it's not able to do, I'll take you.
Uweke mafuta.
You fuel it.
Hiyo ni ya bwana na bibi harusi.
That is for the bride and the bridegroom.
Haya, magari mengine yakatokezea hapa hapa.
Other more vehicles came in right here. Okay.
Harusi hiyo ilionekana kubwa.
The wedding sounded to be so big.
Watu wakasema mzee Rimba tajiri mkubwa huyu.
People said, Rimba is so rich.
Wamama wakapika michele, sina masufuria na nyungu zile za udongo zile
Women prepare rice. I don't have the pants with me, with the muddy pots,
na mahando yao.
with their native dresses.
Kwanza walikuwa wamekataa waongofu, tutawapikia sisi kweli wa haleluya.
First of all, they had rejected, will we pray?
Nikawaambia mtapika ninyi, wao ni wageni wenu.
Will we cook for the said people? They are your visitors. You'll cook for them.
Wakapika, alafu wakakaa kando.
They cooked, then they sat aside.
Haya, wakija wapakue wenyewe.
When they come, they serve themselves.
Na marehemu mwenda zake Wanyevu Wakanyenze, haya akawa ndiye chairman.
With the late Nyevu of Kanyenze, she was the chairman.
Na Pastor Sami ndiye alitoa mchele gunia zima.
Pastor Sami gave the whole sack of rice.
Haya, Benson Kiriga akatoa viazi na kila.
Belson Kiriga gave the potatoes. Okay.
Nilipokubali sasa.
When I accepted then.
Lakini akili zangu, plus zangu, ilikuwa nimeona kuna jiwe huko mbele.
But my own understanding, my own plans, I saw a lot of difficulty.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu anaweza.
So, our God is an able God.
Ukimtumaini yeye, ukimwamini alafu mfanye kuwa tegemeo lako, umtumaini.
When you hope in Him, when you believe, then you depend on Him and have hope in Him.
Atafanya njia mahali hakuna njia,
He'll make a way where there's no way.
atafanya mlango mahali hakuna mlango.
He'll make a door where there's no door.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe waona njia moja tu ya kuinuka ni njia moja tu,
But you only see one way to be exalted.
ndio waiona hiyo tu ndio inaweza kuniinua mimi niwe na hiki na hiki na hiki.
That is the one you look upon. This is the way I can use to uplift myself.
Basi wachelewa, wachelewa.
So you are late. You are late.
Amen.
Amen.
Mtumaini yeye, umwamini anaweza, alafu mfanyie tegemeo, alafu njia zako mkiri yeye, ujiepushe na mabaya, ujifunze kumtumikia yeye kwa wingi, kwa uchache, kwa wingi umheshimu yeye na mali yako.
You hope in him. You believe he's able. Then you depend on him. Then your ways you give unto him. You forsake all the evil. You learn to serve him. With the riches and the little you have. With the riches, you honor him with your property.
Maana anasema yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini na awaketishe pamoja na wakuu.
Because he says, him, he exalts the weak from the dust and make them sit with the princes.
Lakini kwanza ukubali mavumbi kwanza.
But first of all, you accept the dust.
Wewe uko juu tayari, uko mavumbini.
Now you're already up there. You're not at the dust.
Sasa uko juu, upelekwe wapi juu nyingine?
You're up there to be taken more than that way.
Maana wategemea akili zako.
Because you depend on your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye huinua wanyonge, yeye walio chini.
He exalts the weak.
Mfanye yeye kuwa tumaini.
You make him to be your hope.
Ujue yeye ndiye aliniunganisha na mume huyu.
You should know he's the one who joined me to this husband.
Hata wale unaoona leo wana amani, hawakuanza hivyo na amani.
Even those I see with peace, they never started with peace.
Uvumilie udhaifu na manyonge na kula kwa tabu, lakini uamini ya kwamba Mungu aliniunganisha na ndugu huyu, aliyeniunganisha na ndugu huyu, tena atatuinua.
You persevere with the weaknesses. You eat in trouble. But you believe that God who joined me to this person, who joined me to this brother, again he'll exalt us.
Muwe na nia moja, mpendane, mchukuliane mizigo.
Have one mind. Love one another. You bear with each other.
Roma haikujengwa kwa siku moja.
Rome was not constructed in one day.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio tunakushuhudia na kurudia ili uwe na picha, ikiwa hao walianza maisha hivi, lakini walimwamini Mungu wa baba missionary, tena wakamwekea yeye tumaini.
That's what we testify to and repeat. For you to have an image, if they started life from this level, so they believe in God of the father missionary. Again, they set their hope on him.
Hawakutegemea akili zao.
They never depended on their understanding.
Akubali manyonge, madhaifu, wakiamini Mungu ndiye ainuaye mtu.
You accept the infirmities, a lot of weaknesses, believing it's God who exalts the weak.
Alafu wakajifunza kumkiri yeye katika njia zao, wakaacha kutegemea akili zao.
Then they learned to acknowledge him on their ways. They forsook depending on the understanding.
Na wewe nawe useme, mimi nami nitaacha vita vyangu na uchungu na manunguniko, nitatulia nimkiri yeye.
You too to say, I'll forsake my battles, murmuring, and I'll be settled and acknowledge him.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyeinua yule
Him who exalted that person will also exalt me.
utaona kesho Mungu anakuvusha pale uvuke.
You'll see tomorrow God crossing you.
Lengo Mungu atukuzwe yeye.
The idea God to be glorified.
Kule kusema mtu kama mimi umejitukuza tayari wewe.
Saying a person like me, you glorify yourself.
Mwache Mungu atukuzwe yeye.
Let God be glorified.
Upite katika magumu, kesho Mungu akutoe pale.
You go through hardships. Tomorrow God to take you out of there.
Watu watukuze Mungu. Kweli Mungu yuko.
People to glorify God. Truly God is.
Kweli Mungu yuko.
Truly God is.
Kweli Mungu yuko.
Truly God is.
Wamtukuze Mungu watu.
Let them glorify God.
Lakini wewe watakutukuze wewe.
But you want to be glorified yourself.
Sasa watu wakiniona niko hali hii, watasifuje Mungu?
People to see me in this condition. How will they praise God?
Hata ukaokoka hawatamsifu Mungu.
Even if you are saved, they won't praise God.
Lazaro hata amefufuliwa, wako waliko walioamini na wako waliosema hapana, tumuue tena Lazaro pamoja na wewe Yesu naye.
Lazarus was resurrected. There are those who believed and those who said no. We kill again Lazarus with Jesus himself.
Wewe wasema tangu nihubiri Injili na watu wa kwetu ni munyonge kwenda wataaminije?
You say from the time I minister, they are not saved. I'm weak, how will they believe?
Au tangu nitumikie Mungu bado nazidi kudidimia, watu wa kwetu wataokokaje?
Or from the time I serve God, I'm still going down. How will my people be saved?
Hata ukafufuka hawataokoka kama hawajavutwa na Mungu, hawataokoka.
Even if you resurrect, they won't be saved. If they've not been pulled by God, they won't be saved.
Mungu atende kazi, atukuzwe yeye Mungu katika Kristo Yesu.
God to do the work, him to be glorified in Jesus Christ.
Lakini unaposema mtu kama mimi wataka utukuzwe wewe,
But whenever you say one like me, you want to be glorified.
jikabidhi kwake yeye, yeye ndiye aokoaye.
Dedicate yourself unto him. He's the one who saves.
Anasema hana asiloliweza, akili zake hazina mipaka.
There's nothing impossible unto him. His understanding has no limit.
Mkiri yeye katika njia zako, ni watoto wako.
You acknowledge him in your ways. Be it your children, just repent where you went contrary.
Tubu tu mahali ulienda kando na Mungu, rudi katika njia, umkiri yeye katika njia zako, uache kurudia maneno ya zamani, dhambi.
Come back to the track. Acknowledge him in your ways. You forsake going back to sin.
Mtumaini yeye, mkiri yeye.
Hope in him and acknowledge him.
Anasema atanyosha mapito yako,
He says he'll direct your paths.
atanyosha mapito yako, maana yeye si dhalimu.
He'll direct your paths. Because it's not unjust.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord shall get new strength. You hope,
Na tumaini ndio linampa mtu kungoja.
and hope makes one to wait.
Tumaini hakati tamaa.
Hope doesn't get tired.
Tumaini hakati tamaa.
Hope doesn't get tired.
Mbona wewe mbona unasitasita kwa nini?
Why are you hesitating?
Mimi naona watu wanakwenda nyumbani.
I see the distance is very far.
Tumefika karibu hata ni hapa Ngwareni tayari.
We are almost there. Why are you hesitating?
Kumbe ni huko Ganze.
Yet it's far, that far in Ganze.
Maana yeye anajua tutafika tu.
Because he knows we'll destine truly.
Tumaini hakati tamaa, havunjiki moyo, hana hati nimechelewa.
Hope doesn't get tired. Never discouraged. He doesn't say I'm late.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Denial of good things doesn't mean you've missed.
Ndio baba mwanzilishi alikuwa akasema kitu.
That's what the founder father used to say.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to get good something doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Sasa unamwamini Mungu, unamtumaini yeye.
Now, you believe in God. You hope in Him.
Angalia wale waliopata walifanyaje.
Look at those who received. What did they do?
Walitoa vyao vikubwa, wewe hujafikia kwa makubwa, chako kidogo usizuie.
They gave their great. You've not attained the great. You to the little you have, don't hinder it.
Wakitoa laki zao, nawe mia yako elfu yako usizuie.
When they give their hundred of thousands, you too, your 1,000, don't withhold.
Unapozidishiwa nawe ongeza,
Whenever you increase, go ahead and increase more.
maana ukipanda haba utavuna haba, na ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu.
Because when you sow bountifully, and when you sow bountifully, you reap bountifully.
Ndio mnasikia mzee alinunua lori 8 ajenge, akazitoa kwa kanisa.
That's what you hear. Bought 8 trucks to construct, then he gave to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamngoja Bwana, akafanana na nyumba nzuri.
He waited for the Lord. He said he has a good house.
Atusikie akishuhudia, wakati wake umefika sasa.
We don't hear him testify. His time has come now.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord shall get new strength.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord shall get new strength.
Mngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord,
Mngojeao Bwana watapata nguvu.
those who wait for the Lord shall get new strength.
Hata wewe utapata.
You too will get.
Muwekee yeye tumaini,
Keep your hope on him.
uache kutegemea akili zako.
You forsake depending on understanding.
Kwa hiyo tukienda kwa maombi, barua ziko hapa, pale ziko zingine,
So when you go for prayers, prayer requests are here, some are there down there.
ntabu zote hizi, haya yote ni mahitaji, lakini wamemtumaini Mungu wetu, wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
All these are problems. All these are needs. But they've hoped in God of the founder father and the founder mother.
Wameamini ndugu, wakiomba huko Bwana atafanya, na kwa imani yao watapata.
They believe when brethren pray there, the Lord will make it happen. And by their faith they'll receive.
Tuwaombeeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao, tena awaponye haja za mioyo yao.
We pray for them, God, to fulfill their heart desires. Again, to heal their heart desires.
Maana ingine ni mahitaji, Mungu awatimizie haja za mioyo yao, maana yake ni mahitaji yao.
Because some are needs, God to fulfill their heart desires. The meaning is their needs.
Tena awaponye haja za mioyo yao, maana yake kupona wanataka milini mwao, ni watu wao.
Again, to heal their needs. The meaning is they want the recovery in their bodies, their people, to heal their heart desires, and again fulfill their heart desires.
Awaponye haja za mioyo yao, tena awatimizie haja za mioyo yao, na watapata na wanapata.
And they shall receive. They receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena tumshukuruni Mungu tena.
Again, we thank God.
Mimi bado nasema shukrani, hatujashukuru Mungu.
I'm still saying we are not yet full of gratitude.
Amani tuliyoiona kwa mkutano huu
The peace we saw in the crusade,
tafanana kama ambaye bado wapo.
then it sounds like
Walikuja tu ghafla vundi,
they just came suddenly. Okay.
tena wameenda kwa.
Again, they've gone away quietly.
Hamuoni ni Mungu huyu wa mwanzilishi?
Don't you see this God?
Si jambo la kawaida.
This is not something ordinary.
Aliwaleta vuu.
He brought them suddenly.
Wengine wakawa wanasema wacha tuone.
Some used to say, let us see.
Mwingine alikuwa amekamia kutokea jambo la kutisha, aseme walisema ati, na Mungu naye akatulinda.
One was expecting something so scary to happen, and go to, one is right here.
Yuko mwingine humu humu alikuwa anatega sikio kutokea jambo la kutisha, aseme walijifanya hata wanafanya kusanyiko.
He was paying attention. Something so scary to happen and say, they pretended they're bringing the crusade.
Na sisi tulisema Mungu tusaidie,
And we say, God help us.
tuokoe Baba.
Save us, Father.
Tunashangaa watu waje, atakaye walinda ni nani?
We are surprised people to come.
Ni yeye Mungu wa missionary wa baba mwanzilishi.
God himself of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa vile tulimtumaini yeye, tukaacha akili zetu,
And because we hoped on him and forsook our understanding,
aliwaleta na yeye amewaregesha makwao.
he brought them and he has taken them back to their homes.
Kama ulikuwa wangoja uone hilo ndio uone Mungu yuko haya, yuko pamoja nasi Mungu wetu.
If you are waiting to see, now God is together with us.
Amen.
Amen.
Sasa sisi tumshukuruni Mungu kwa rehema zake, kwa ulivyotulinda na ulivyolinda watu wako, uliwaleta ukawatia nguvu, kuleta vyakula vyao, wamekula vyakula vyao, tena wametoka, hata wakatuachia vikapu 12.
So we ought to thank God through his mercies. The way he secured us, the way he secured your people. You brought your people and strengthened them, even their food. They've eaten their food. Again, they've left and left us 12 bags.
Walikula mpaka wakatuachia vikapu 12.
They ate and left behind 12 bags.
Taifa zote, kila sio la kufaa Mungu
All the nations, all not worthy.
tupe amani.
Give us peace.
Amen.
Amen.
Na atimizie hao haja za mioyo yao.
And to fulfill for these people their heart desires.
Mungu wetu, una lako litie hapo ndani.
Our God. You have your own included in the prayer.
Tena Mungu atupe mvua ya chakula kote, kila mahali,
Again, God to give us the rain meant for food everywhere.
ili wanadamu duniani kote wapate riziki.
For human beings on earth to get the food.
Kwa rehema zako Mungu tumuombeni.
By your mercies, God.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu, tumshukuruni tena tumuombeni Mungu.
I ask you to kneel down and pray to our God. We thank Him and pray unto Him.
Umedhihirika Bwana huko pamoja naye. Asante. Nani anaweza Bwana? Tunakuwekea wewe tumaini Bwana, letu ni wewe. Imani zetu hazifai kitu kwako, tegemeo letu ni wewe Mungu. Wewe Mungu wa Ibrahimu, kuona mambo vikifanyika. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tuponye Baba, tulinda, kuchunga imani kuu tuliyoiona ya maombi. Asante Mungu wa mbinguni, umedhihirika huko pamoja nasi, tusamehe tupe Bwana Mungu wa Baba mshukuru Bwana Mungu mfalme tupe kuwa na tumaini pamoja nao wasafiri vyema pia. Asante Mungu ameweza kutimiza kuokoa na kila usio mkono wako. Nakushukuru Baba wa mbinguni kwa mvua ya chakula. Tukuza jina lako asante. Nakushukuru Mungu kutimiza kila jambo ambalo Bwana kuanzia watekeze mioyo yao na kuomba. Asante Baba kwa kutimiza kwa jina lako Yesu. Shukuru Mungu. Asante.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini Mungu wetu, tukiomba namna hii amesikia maombi.
We believe our God. When we pray that He has heard the prayers. Hallelujah.
Maana yeye alisema ombeni mtapata,
He said, you pray, you shall find.
bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Knock, it shall be opened for you. Seek, you shall find.
Ndio mimi nikisikia huyu amepata napata imani zaidi.
That's why when I hear this one has received, I get faith.
Napata amani, Mungu wetu anasikia.
I get faith our God hears.
Nasikia uthabiti kwamba tuombalo Mungu anasikia.
I feel the firmness that whatever we pray, God does.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nazidi kupata uhakika moyoni
I continue getting the certainty in my heart
na kumwekea yeye tumaini.
and setting my hope unto Him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sababu Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Funge macho, dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One sister to close the service with a prayer.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi, tunashukuru Bwana kwa huruma zako, ni neema yako tu Bwana sisi kuwa hapa, ni huruma zako Bwana ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana, maana unanena sisi tangu jana. Uinuliwe Bwana Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Tusaidie Bwana kuendelea Bwana kufuata mtumishi wako Bwana, kila neno unalotuletea kutoka kwako Bwana, tukaweze kuendelea kutii Bwana na kunyenyekea Bwana, ili tukaweze kuona uso wako Baba. Asante Bwana, tumeanza na wewe Mungu wa mwanzilishi, hivyo Bwana, hivyo umeanza na sisi Bwana. Sasa hii tumefika tamati, tunakuwekea wewe Bwana, utuvume kwa amani Mungu wa mwanzilishi Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana, nyumba ya mwanzilishi Baba, ukaendelee kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, jina lako likaendelea kutukuzwa Bwana katika nyumba ya mtumishi wako mwanzilishi Baba. Asante, unaweza, hakuna kama wewe Bwana. Mtumishi wako usimpungukie Bwana, umsaidie, umuokoe na kila neno baya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sisi kanisa Bwana tupumue kwa amani, tukazidi Bwana kuendelea kutii Bwana katika upendo Bwana, katika kupendana, katika upendo Bwana, katika kusamehe Bwana, katika kila jambo tukutii wewe ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana, tupumue kwa amani, naamini umetenda na kutimiliza, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen, amen.
Asante Bwana.
Haleluya Bwana Yesu. Asante.
Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.
Jamani, sio sisi tuliyomchagua Mungu,